Polisi mkoani Dodoma inawashikilia watu wanne kwa tuhuma za mauaji ya walinzi wawili wa kituo cha mafuta cha State Oil kilichopo eneo la Kisasa, manispaa ya Dodoma. Watuhumiwa hao wamekamatwa ikiwa ni siku chache baada ya jeshi hilo kutangaza kutoa zawadi ya shilingi milioni 5 kwa mtu yeyote atakayefanikisha kukamatwa kwao. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi David Misime, kukamatwa kwa watuhumiwa hao kumetokana na uchunguzi wa kitaalamu wa jeshi hilo na taarifa za wasamaria wema. Taarifa ya Gloria Mwaganza inasomwa studio.
Kamanda Misime akiwataja watuhumiwa hao mbele ya waandishi wa habari amesema upelelezi bado unaendelea ili kuwafikisha mahakamani. Ametoa wito kwa jamii, hasa wale wanaojihusisha na vitendo vya uhalifu, kuacha mara moja.
Endelee kutoa wito tena kwa jamii, hasa wanaojihusisha na uhalifu, watambue kuwa uhalifu haulipi, kwani mwisho wake ni kukamatwa na kuishia kufungwa. Pia wajiepushe na tamaa ya kujipatia mali kwa njia za mkato.
Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Dodoma wamezungumzia kukamatwa kwa watuhumiwa hao.
Cha kwanza kabisa tunalipongeza jeshi la polisi kwa kufanya kazi nzuri. Najua jeshi la polisi lina mkono mrefu na ndio limepewa mamlaka ya kulinda raia.
Basi serikali ichukue mkondo. Na
Hivi karibuni jeshi la polisi lilitoa taarifa ya mauaji ya walinzi wawili wa jamii ya Kimasai kwenye kituo cha mafuta cha State Oil kilichopo manispaa ya Dodoma. Fedha taslim shilingi milioni 10 na vifaa mbalimbali vya ujenzi ikiwemo mifuko 72 ya saruji viliibiwa katika uvamizi wa kituo hicho.